Hello, mambo vipi? I hope uko poa. Nikukaribishe tena kwenye Da Info Update. Sasa zimepita takriban siku 11 tangu tumpoteze mpendwa wetu ambaye anafahamika kama Haithamkim, ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye alifariki kwa matatizo ya upumuaji. So mapafu yake yalikuwa yamefeli, ndio ikapelekea kupoteza maisha yake na vitu kama hivyo hapo. Sasa tangu huyu dada afariki, mume wake amekuwa yupo katika situation ngumu sana. Tunamfahamu mume wake Haithamkim ni jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Nite Boshen, ambaye anajihusisha na uchoraji wa tattoo. So mwamba fulani ambaye ameshachora mastaa kibao tattoo. So ni mtu ambaye ana connection ya washikaji wengi sana ambao ni mastaa na vitu kama hivyo hapo. Lakini huwezi amini, tangu mke wake kipenzi afariki, jamaa inasemekana hayuko sawa, amechanganyikiwa, na hata ukiingia katika ukurasa wake wa Instagram ana takriban siku 5 hajaposti. Posti yake ya mwisho ambayo aliposti aliandika tu kwamba milele mioyoni mwetu, kumbukumbu yako itaendelea kuwa mwanga unaotuongoza. Ameposti clip hapa akionekana mke wake ambaye sasa hivi ni marehemu Haithamkim pamoja na binti yake ambaye ni mdogo tu, ambaye marehemu Haithamkim amemwachia mtoto mmoja mdogo tu wa kike. So jamaa hayuko sawa, amechanganyikiwa, na tunavyoongea na wewe sasa hivi hapa yupo anaendelea na matibabu, lakini anahitaji faraja sana. Lakini kwa kitu ambacho kimekuwa tofauti, licha ya jamaa kuwa na washikaji wengi ambao anafahamiana nao, ana mastaa wengi ambao ashafanya nao kazi kuwachora tattoo, lakini yaonekana jamaa tangu apate matatizo washikaji kama designer wamemkataa hivi, hata ile kwenda kumfariji hakuna. Na bahati mbaya au nzuri, kipindi msiba wa Haithamkim unatokea, ulikuwa umeendana na pamoja na ile show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika kule Mtwara. Sasa baadhi ya wasanii wengi sana walikuwa wamejumuika kwenye ile show ya Wasafi Festival, hata waliokuja msibani walikuwa ni wachache. Watu wakategemea kwamba baada ya show kuisha pengine wasanii watafika pale nyumbani kwa Haithamkim kwenda kuwapa pole, lakini imekuwa ni tofauti. Licha ya Haithamkim kufanya kazi na wasanii mbalimbali, mastaa mbalimbali, kujitoa kwenye event zao, lakini imekuwa ni tofauti. So jamaa au mume wake na Haithamkim yupo katika wakati mgumu sana, so tuendelee kumwombea ili aweze kuwa sawa. So kuhusu sakata hili zima, nini ambacho kinaendelea, tulia hapa hapa ndani ya Da Info 24, nitakuletea update zote ambazo zinaendelea hapa, lakini usisahau kusubscribe, ku turn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi pale zinapowekwa.